Al Kheri Online TV.
Sasa nakuletea maparachichi utayanunua tu lazima, kwa sababu usiponunua umemwangusha binti yako. Mimi naomba nimkaribishe kwenu Sheikh Muhammad Isa ndani ya dakika 10 aweze kuzungumza nanyi katika hili. Wakati huo huo tunajiandaa kwa ajili ya sala ya dhuhuri na chakula cha mchana. Ile you want to reflect.
Haitoi kule.
The connectors are not working.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu yangu Sheikh wangu Profesa Hikma, ni mada yake niliipitia kama discussant. Kwa kweli ni mada pana sana na ameweka msingi mzuri wa kuelewa haja iliyo mbele yetu. Kwa mimi nitazungumza tu kwenye masala ambayo yanaendelea ulimwenguni na ameyagusa vizuri pia kwamba kinachoendelea duniani leo hakuna hata kimoja ambacho ni bahati mbaya. Kila linaloendelea ni jambo liko programmed vizuri na lina mikakati mizuri, ila bahati mbaya ni sisi Waislamu ndio ambao tuko nyuma kukabiliana na mikakati hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an Suratu Al-Anfal aya 73, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ndugu yangu, huwa twaitana Sayyidina Musa yuko pale, tukikutana huwa aniita Sayyidina Muhammad na mimi namuita Sayyidina Musa, Sheikh Musa Kundecha. Hii aya huisisitiza mno, na wakati nimekaa pale nikasema nikianza tu atakuwa ameshaona kwamba huyu bwana anapita kwenye anga zile zile, kwamba Allah anasema wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu wao ni aulia. Neno lilotumika ni zito mno. Waliyu rajul ni mwandani wake wa kunong'ona naye. Sasa Allah anasema wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu ni wandani wa siri, wapanga mipango wao kwa wao. Kisha akatugeukia sisi sasa akatuambia illa tafalu, na ninyi msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardhi wa fasadun kabir, kutakuwa na ufisadi. Na kwanza fitna, fitna ni neno pana lenye maana ya machafuko, vita, ghasia. Wa fasadu, na ufisadi mkubwa. Na ndicho kinachoendelea duniani leo, ni machafuko, ni vita, ni ufisadi, kwa sababu wale waliomkufuru Mungu wako kitu kimoja. Sisi ambao tunasema tunamwamini Mwenyezi Mungu tumeparaganyika. Na Allah akatusisitizia mkao huu kwa mafundisho mengi katika Qur'ani, muda ni mdogo. Lakini wanaopanga hawa mipango hii ni kina nani? Ukisoma kitabu fulani kinaitwa The Biggest Secret cha Dr. David Icke, kuna mambo kayaweka sio sawa kwetu Waislamu kuyaamini, mambo itikadi za mambo ya ushirikina shirikina. Lakini alipozungumza fakti za ulimwengu huwezi kumkwepa. David Icke yeye anapambana na kitu kinaitwa white supremacy, au ana encourage hivyo. White supremacy ni kwamba watu weupe ndio watawale dunia. Umo amezungumza na kutaja wanaotawala, wanaopanga kuitawala dunia na mpaka sasa wanaitawala kupitia mashirika kama alivyotaja Profesa Hikmani, ni kundi linaitwa The Babylonian Brotherhood. The Babylonian, mnajua Babeli ha, kwa mfalme Nimruda ibn Kanaan katajwa katika Qur'an.
Mwendelezo wa utawala huo ni kizazi cha wafalme ambao hata leo bado falme hizo zipo. Miongoni mwa falme maarufu sana duniani leo ni ufalme wa Uingereza, ufalme wa Uholanzi, ufalme wa Hispania na nchi nyingine za Ulaya, Denmark. Wana wafalme hawa leo wanaitwa ni ceremonial, lakini actually they are not ceremonial. Hawa ndio force behind nini kinachotokea duniani. Wakati mwingine huitwa the Illuminati. Illuminati neno ambalo ni la Kigiriki, lina maana the enlightened ones, yani watu ambao wao ndio wana elimu kuliko sisi wengine. Sasa hivi wanachokifanya ni kwamba ulimwengu mzima unaunganishwa kuwa ni kitu kimoja. Wenyewe wanaita one world government, serikali ya dunia nzima. Walifaulu kuiunda mwaka 1945, the United Nations, Umoja wa Mataifa. Lakini wameona haitoshi, sasa wanatengeneza mfumo ambao kutakuwa na economic system moja, mfumo mmoja wa uchumi. Na ndio hizi jumuiya zinazoanzishwa, ECOWAS kule Afrika Magharibi, SADC kusini mwa Afrika, East African Community hii Afrika Mashariki. Ukienda kila mahala utaona zinaanzishwa jumuiya hizi. Lengo ni dunia nzima iwe kwenye mfumo mmoja wa uchumi ambao unatawaliwa na wao. Na katika mfumo huo benki moja ya dunia inajulikana, the World Bank. Katika mfumo huo sarafu moja ya dunia, ima iwe ni digital currency, cryptocurrency, au iwe ni hizi fiat money, bado wanaendelea kugombania. Naona wanaelekea zaidi kwenye crypto au digital currency. Hata benki zetu kuu zinaambiwa zianzishe central bank digital currencies. Kila nchi zinakimbizana kwenda huko. Lakini sio hivyo tu, kutakuwa na jeshi moja la dunia nzima. Sasa hivi limeundwa kwa muundo ambao hata nchi zetu ni sehemu ya majeshi hayo, jeshi la dunia nzima. Ukitokea mgogoro Kongo, Watanzania mnaambiwa na nyinyi pelekeni, Msumbiji na nyinyi pelekeni, alafu wanaolipa wako huko. Tayari tumeshatengenezwa kwenye mfumo wa jeshi moja la dunia. Lakini kingine kikubwa ambacho wamekiandaa na kinaenda na zoezi lilikuwa kwenye COVID-19 ni microchip generation. Yaani kutakuwa na microchip population. Watu wote tutakuwa huko tunakoenda tuna microchip. Yaani ndani ya mwili wako kuna bwana kadogo ambako popote ukienda duniani wanaweza kukutrack, wanajua unafanya nini. Lakini hapo ndo unapata the integration ya kitu kinachoitwa super states. Super states hizi ni kwenye mabara. Sasa hivi tuna American Union, tuna European Union, tuna African Union, tuna Pacific Union, East African Union ni sehemu ya hizo regions hizi. Na ndio unaona mwendo ni huo, tuelekezwe kule. Sasa je, Afrika Mashariki Waislamu, do we have our own agenda or are we programmed? Tuna agenda yetu au na sisi tunaendeshwa, tunapangiwa? Prof amezungumza vizuri. Kabla ya uhuru tulivyokuwa, kabla ya uhuru tulikuwa disorganized struggle. Mapambano yetu kugombea uhuru yalikuwa disorganized. Tanganyika kuanzia taa mpaka tano ni wenyewe tulikuwa tunapambana. Waislamu tulianzia kwenye taa tukaingia kwenye uhuru. Ukienda Kenya walikuwa kivyao, Uganda kivyao, ukienda Zanzibar na Tanganyika angalau tulikuwa na ushirikiano toka enzi ya mapambano ya uhuru. Lakini baadaye, baada ya uhuru sasa tumekuwa katika mapambano ya organized Muslim chini ya East African Muslim Welfare Society tu. Baada ya pale hatukuweza tena kusimama, tukasambaratishwa. Sasa kila mtu, juhudi zipo, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kusambaratishwa Welfare Society, kila taifa likaundiwa Supreme Muslim Council. Tanzania tukawa na Tanzania Supreme Muslim Council, baraza letu la BAKWATA mwaka 68. Mwaka 72 Uganda wakaundiwa Uganda Muslim Supreme Council, na mwaka uliofuatia Kenya na yenyewe SUPKEM 73, na kisha Zanzibar Alhamdulillah, wenyewe toka wakati wa ukoloni wanayo. Namaliza muda mfupi tu, wala sitakwenda mbali. Sasa ndugu zangu, katika hali tulionayo sisi tunajaribu kutengeneza umoja upya, lakini njia tunazotumia je, zitatufikisha kwenye safari? Kwanza tunatengeneza umoja wa Afrika Mashariki kupitia mabaraza yetu ya kitaifa. BAKWATA kwa Tanzania, Kenya SUPKEM, kule Uganda, nilikuwa Burundi COMIBU, mashallah, Rwanda pia, kwa Sheikh Kimana. Juhudi zipo alhamdulillah, na viongozi wetu Mungu awajalie tufike kwenye umoja huo. Lakini kuna juhudi nyingine zinafanywa pembeni mwa mabaraza ya kimataifa, ya kitaifa. Juhudi hizi ziko along religious ideologies, itikadi. Kwanza kuna juhudi ya Ansar Sunna. Tayari kuna jumuiya, kuna umoja wa Ansar Sunna Afrika Mashariki na makongamano yanafanyika mara Uganda, Kenya, Tanzania, alhamdulillah. Lakini kuna juhudi pia ya Kadiria. Kadiria mpaka Uganda huko, na kiongozi ni mmoja tu. Huo ni umoja pia ambao lazima tujue na tuone namna gani kunufaika nao. Lakini kuna juhudi ya tablighi. Tablighi, jamaatu tablighi. Sasa tumegawanyika, kuna tablighi ya Gongo la Mboto ambayo ya watu weusi, na kuna tablighi ya Kiwalani hapa ambayo hiyo ni ya weupe, Wahindi sana. Sijui kutakuja ni tablighi ya Waarabu na ya Wasomali, I don't know. Lakini tunaenda hivyo. Kisha kuna juhudi ya wanaitwa Salafi. No, angalia tatawur, yani ni upana tu, wote tunatafuta umoja. Sasa nimaliza kwa kusema tu ndugu zangu, ili tuwe na kufikia umoja, Allah alishatuambia lazima tuwe wamoja kwa kuangalia Uislamu tu. Kama tutaenda kutafuta umoja kwa sababu ya mabaraza ya kitaifa, umoja wetu uanzie ndani ya nchi zetu moja moja kwanza. Mimi nashukuru sana nikikutana na ndugu yangu Sheikh Nuhu. Sheikh Nuhu yupo, Sheikh Nuhu Mruma yupo, atakuja katibu mkuu wa baraza. Kwenye mikutano ya kiserikali tuko bega kwa bega, tunatetea maslahi ya Uislamu. Mimi Ansar Sunna, yeye yuko baraza BAKWATA, asoma maulidi, khitima nini. Tukifika kusimamia ya Uislamu, forget about that. Hilo peke yake ndio tufanya tufanikiwe. Tukiendeleza, alizungumza dada yangu pale, haya habari ya kwamba mimi nafunga mkono hapa nini, wakati watu wanatupangia kukatwa mikono, mwisho hata hiyo mikono ya kufunga tutakuwa hatuna. Kwa hiyo kama ni umoja, usizingatie tofauti zetu hizo ndogo ndogo, uzingatie Uislamu wetu. Huwa samakumul muslimina min qablu wa fi hadha, ni yeye Allah alikuiteni Waislamu. Hakusema samakum suni wa Shia wa Ibadhi wa Salafi wa Ansaru Sunna. Allah hakusema hivyo, amesema huwa samakumul muslimin, ndio aliokuiteni Waislamu. Kama ni umoja tuangalie hapo kwenye Uislamu, vinginevyo hatutatoboa abadan, watatushinda kabla hatujaanza. Jazakumullahu khair, wassalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.